Siku zote nimekuwa nikiwasisitiza kwamba ukitaka afya yako izidi kuimarika, basi fanya kitu kumtafuta Dr. Ruhana, kwa maana kwamba una magonjwa yoyote mtafute Dr. Ruhana, yeye ndiyo suluhisho la matatizo yako. Na kila siku nimekuwa nikikuletea exclusive, na leo nipo naye tena. Kitambo sana sijamtafuta, nikasema nimtafute niweze kuzungumza naye. Kwanza Dr. Ruhana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali shehe wangu?
Ah, salama sana.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Leo una jambo gani leo? Maana leo umeniambia bana nijipange.
Bwana, ni muda tujakutana.
Kama unavyoona leo imebidi nijipange nije na vifaa vyangu vya kazi kidogo, maana tumefanya interview nyingi sana. Kuna baadhi ya vitu vifaa vyangu vya kazi watu hawajawahi kuviona.
Ni kweli kabisa, of course.
Kwa kuna vitu baadhi hapa leo nikasema Hadharani.
Umeweka hadharani kabisa.
Watu wengi wametembea kwa waganga. Naona huu ni ubani huu. Naona huu.
Ubani huu.
Huu ni ubani. Watu wengi wameenda kwa waganga. Naomba mmoja aseme huu ubani ameshakutumia kwa mganga gani?
Kwenye comment hapo tuwaulize mashabiki zetu wa Rich Media na Bongo 9.
Kwa mganga gani? Bongo 9. Kuna watu wametembea sana, wameona ubani mwingi. Lakini naomba mtazamaji wako aseme huu ubani ameshakutumia wapi?
Kama dhahabu vile.
Huu ubani unavuta mafanikio, unavuta pesa. Unaelewa vizuri, unaita majini. Huu ubani unatibu wenye maradhi ya uzazi, wenye chango ambao hawapati watoto, wenye majini mahaba, wenye majini subiani, wenye uchawi, wenye majini cheketu, watu ambao usiku wanalala wanalishwa vitu vibaya, wana mauchawi ndani ya mwili, unahisi umerogwa, mambo yako hayaendi, kazi zako zimefungwa, riziki hazipatikani, riziki zinapatikana kwa shida. Shehe, huu ubani ni kiboko.
Hatari sana.
Huu ubani, sitaki kuongea mambo mengi.
Sasa bwana Dr. Ruhana, nataka leo tudadavue vitu vizito kweli kweli. Watazamaji wa Rich Media na watazamaji wa Bongo 9 wanakutazama, wanakusikiliza. Sasa kuna moja ya story ambayo imetrend sana kwa siku ya jana. Of course jana ulikuwa busy sana, uliniambia, nikasema kwamba tufanye leo. Wewe mwenyewe ukasisitiza kwamba leo nije, make sure nije mapema kabisa niweze kuzungumza na wewe kuhusu swala hili ambalo limetrend na za ndani kabisa. Inasemekana kwamba una dawa hadi za kufanya kwamba mtu apate mimba. Umeona bana? Sasa story iko hivi. E bana, kuna moja ya Miss Tanzania 2006, namzungumzia Wema Sepetu, mwigizaji maarufu kweli kweli, mkongwe, ameweza kuzua gumzo na ame take over like never before kwenye mitandao ya kijamii. Bana, Whozu na Wema wanatarajia mtoto wao wa kwanza. Ikiwa Wema amekaa muda mrefu kwa kuto kupata mimba, wengine wakasema kwamba mwingine amepewa laana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Steven Kanumba, kwa sababu inasemekana kwamba Wema ashapataga mimba pale akaamua atoe. Sio masista du bwana, nikasema kwamba nikutafute Dr. Ruhana, pengine utuambie kinaga ubaga kile ambacho kimekusibu na pengine utuambie za ndani. Inasemekana kwamba wewe ndio uliompa dawa ya kupata ujauzito.
Naweza nikasema kwamba sio yeye tu. Naweza nikasema kwamba nimewapa dawa watu wengi sana.
Acha bana.
Yaani hata kama wewe una mkeo umezunguka sana hapati ujauzito.
Ndio. Acha bana.
Shida dawa yangu, naiona hii miti. Kama mtu anaweza kapata hii miti atafute mwenyewe. Haina haja hata kusema kwamba aje kwangu afanyeje. Tafuta hii miti. Naona huu mti. Uzumu watazamaji wako uone. Kama niko mingine ile pale. Unaona imeletwa pale, kuna pale kuna kongomani ambayo inakuwa aje, kuna ambayo inakuwa niagize nje ya nchi, ile dawa pale ile pale. Unaona ile dawa hiyo? Hiyo hapo hiyo.
Ndio.
Unaona ile dawa hiyo?
Ndio.
Kwa
Mtazamaji wa Rich Media na Bongo 9, nadhani unaziona dawa hizo ambazo Wema alipewa. Hizo ni za ndani. Huyu Dr. Ruhana kiboko yao anakuambia kwamba yeye ni mganga unajiganga.
hiyo sasa kwa kama kutakuwa kuna mtu ambaye yeye mwenyewe anaweza katafuta nyumbani kwake.
Tuambie.
Hii miti kama kaiona ataijua, atafute mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Mimi anaweza kanipigia simu nikampa maelekezo tu. Aitafute yeye mwenyewe, aone. Wewe ambaye umesumbuka kwa muda mrefu haupati ujauzito.
Ndio.
Wewe ambaye umesumbuka kwa muda mrefu, kwa sababu hizi dawa inafanya mambo mengi. Hii dawa zinatoa majini mahaba, inatoa subiani.
Acha bana.
Kwa sababu shehe, kuna kitu kimoja. Ukiacha kufungwa, kwa sababu kuna watu wanafungwa makaburini, wanafungwa majarani, wanafungwa mtoni.
Ndio. Siri za watu bana hizo manager.
Shehe, nakwambia wanafungwa mtoni kwenye maji ambayo yanatembea, maji ambayo hayakauki. Mtu anafungwa kwamba kama maji yanayotembea basi huyu wallahi asije kuwahi kupata mtoto wala kibeba mimba. Kwa kibeba mimba chupi inatoka. Kibeba mimba chupi. Yaani kama maji yanavyotembea, shehe, na wewe Mimba zako zitakuwa zinatembea hivyo hivyo. Sio kusema haziingii, zinaingia lakini zinakuwa zinatembea.
Acha bana, acha bana. Kweli Dr. Luhana?
Zinatembea. Kwa ukiacha hayo mambo, hii dawa inafanya mambo mengi sana.
Lakini nataka tuweze kuzungumza. Pengine wewe ndio ulikuwa umempa Wema mpaka imepelekea mpata mimba, kwa maana kwamba Whozu na Wema walikuja kwako kutembelea kilinge chako kilichopo hapa Kimara Bonyokwa. Watu wametoa ushuhuda wao, wamepona sana kupitia wewe. Nimeweza kushuhudia na mtazamaji wa Rich Media na Bongo9, huu ni ushuhuda tosha. Dr. Luhana ameweza kuwasaidia watu wengi. Pengine alichokifanya Whozu kuweza kutangaza mbele za watu, naona kama sio sawa. Wewe unasema nini?
Ni kweli kwa maisha ya kawaida, kwa sababu sasa hivi binadamu wana husda. Binadamu ni wanyama. Binadamu ni wanyama. Binadamu tumekuwa wanyama sana sana sana. Kitu pekee ambacho naweza kuzungumza ni kitu kimoja. Shehe, mchawi ana akili. Taila ni mento. Hana akili, maana mimi nauaga.
Usiniambie bwana.
Ndio maana mimi nauaga.
Wanakuogopa sana Dr. Luhana.
Ndio maana mimi nawauaga kwa sababu hawana akili. Shehe, mchawi anaweza kuwa mama yako, akawa baba yako, akawa mdogo wako, akawa mtu yote yule na usijue. Yaani yeye ndo wa kwanza. Yeye ndo wa kwanza. Shehe, unanisikia vizuri shehe? Yeye ndo wa kwanza.
Ndio.
Anakufungia mambo yako. Hapo ndo wa kwanza kuambia nenda kanisani, nenda kwa mganga. Huyo huyo ndiye ambaye anakufungia mambo yake. Kama mtu anaweza kamuua mtoto wake wa kumzaa.
Usiniambie bana.
Alafu akalia mpaka kazimia. Huyo mtu ni achana naye kabisa, wale watu achana nao. Mimi nasema hawanaga akili. Hawana akili. Ndio maana mimi na wao ni maji na moto. Mimi nauaga. Mimi waga na waua. Mimi nikimkamata kile kwenye kumena zangu ameisha. Piga kipala uli ya mbali. Kwa sababu huo ndo wanachangia asilimia kubwa sana kuiangamiza ulimwengu. Watu wanasema majini, shehe jini alifanya kazi mpaka litumwe. Takwambia majini wabaya, jini hafanyi kazi mpaka atumwe. Anatumwa na nani?
Ndio.
Niambie, anatumwa na nani jini? Anaamrishwa. Utakavyomwamrisha anaenda kufanya kazi ulivyotaka wewe. Kwa sababu majini tu sisi tumewazidi maarifa, ndio maana tunawatawala na kuwaongoza. Unaelewa shehe wangu? Kwa kawaida ya viumbe vile vinaamrishwa. Ndio maana mimi kila siku nasema, wewe ambaye unataka mafanikio, wewe ambaye unataka hela za majini, utengenezewe formula chuma ulete. Shehe, vitu vinawezekana, lakini umejipanga. Makafara yanatakiwa makafara makubwa makubwa, umejipanga, una uwezo kustahimili, una uwezo kumiliki hivyo vitu. Shehe, kila siku nasema mimi nakuwa na maombi na matambiko kila Jumatatu ya wale watu ambao wako mbali, wako nje ya Tanzania, wako mbali, na wafanyia makafara na matambiko yao. Nashukuru Mungu kuna ambao sasa hivi wamepata mafanikio kupitia hiyo program ambayo nimeianzisha. Shehe, watu wengi wanatakiwa kuwa na watu ambao wanawasimamia. Changamoto sisi matabibu wengi sio wa kweli. Unaona kabisa hii issue inatakiwa ufanye kafara ya mbuzi, mwambie kama hawezi mwache, usichukue hela yake kama haiwezekani. Matabibu wengi sio wa kweli, njaa zinatuharibu, njaa zinatuua. Tafuteni kazi zingine za kufanya. Hii kazi kwa sababu ya kusaidia watu.
Ndio.
Matabibu wengi wana kazi moja, tafute kazi zingine za kufanya. Unaelewa vizuri she? Mtafute kazi zingine za kufanya. Hii kazi sio kwa sababu ya kupata mafanikio, ni kazi ya kusaidia watu.
Ndio.
Sasa mtu anakuja kwa unamwambia mpe milioni 5, mpe milioni 8, milioni 10, anazitoa wapi? Hii kazi kwa sababu ya kusaidia watu she. She, kuna watu wa matatizo makubwa hawana misaada. Kuna watu wa changamoto kubwa wana maradhi makubwa. She, ndio maana mimi nataka hao watu ambao wanasumbuliwa na sukari, kansa, pressure, sijui vidonda vya tumbo, sijui nini, njoo nipigie simu. Nina miti ambayo ni kiboko, inasafisha. Tatizo changamoto ni moja, maradhi mengi yanafungwa she. Yaani mtu anatengeneza maradhi hapa anayafunga. Kwa hiyo utazunguka hospitali nyingi, hospitali nyingi sana, lakini huwezi kupata matibabu. Sababu maradhi mengi yanafungwa. Ndio maana mimi nawaambia wewe ambao una maradhi uko nje ya Tanzania, uko nchi yoyote, nipigie simu. Lakini kabla ya kunipigia simu, jua tiba ni gharama. Mtu unaenda labda India. India ni shilingi ngapi kutoka Tanzania kwenda India? Unaenda hospitali unaharibu milioni 10, milioni 20. Hauponi.
Mimi nakwambia inabidi tufanye kafara 1 2 3, matambiko. Oh dokta, gharama nini? Tiba ni gharama. Kuna maradhi mengine wakuta maradhi wengine wamechinja mpaka kondoo watatu mpaka wanne wanakufunga, kwa sababu kazi ya uchawi ni kuumiza watu. Unaelewa vizuri? Ni kuumiza watu. Kama ni kuumiza watu, yeye furaha yake ni kukuumiza wewe. Yuko razi anunue hata mbuzi au kondoo au kuku apate damu akukuumize wewe. Sasa ninapokuambia bana tufanye 1 2 3, unasema hivi na hivi na hivi, basi kwa sababu hauwezi kumtibia mtu kama hajataka kutibiwa. Unamwacha ina maisha yake, kwa sababu kufa na kupona ni maamuzi yapo kwako. Lakini nawasa watu binadamu tupendane. Unaelewa vizuri chief? Tupendane, tuwe na umoja na upendo. Shekhe, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kila siku naambia watu, wewe uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, nipigie simu. Niambie nataka umfanyie nini mtu.
Kwa hiyo tuseme Dr. Luhana kwamba Wema alikuja hapa na uwezo kuweza kupata tiba. Na kimefunga nini ama kimemfunga nini Wema kuto kupata mimba muda wote? Inasemekana kwamba alipewa laana na alikuwa mpenzi wake wa zamani Steven Kanumba, kwa sababu aliweza kupata mimba akaweza kuitoa.
Laana ukishaijua haina kazi tena kwako. Laana ukiwa hujaijua ndo kuna laana.
Kwa maana kwamba hii dawa yako ya kupata mtoto inavunja vifungo vyote.
Inavunja vifungo vyote, maagano yote.
Usiniambie bana.
She laana ukishaijua, mimi nikishajua kama nimekukosea wewe, ni rahisi kuja kuomba msamaha wewe. Usiponisamehe mimi nikichukua dawa zangu mimi laana nimeivunja.
Acha bana.
Mimi nikikuomba msamaha, nikigundua nimekukosea wewe nikaja kuomba msamaha, usiponisamehe mimi sina kosa. Nikitumia dawa zangu navunja. Changamoto inakuja kwamba nimekuomba msamaha. Yaani sijakuomba msamaha, hata nitumie dawa vipi siwezi kuvunja yale maagano. Lakini nimeshagundua makosa yangu, nikaja kukuomba msamaha. Shehe, hata usiponisamehe mimi kwangu sina shida, moyo wangu ni mweupe. Unaelewa vizuri shehe wangu?
Kwa hiyo naona kwamba hizi dawa zako zimevunja laana aliyokuja kuacha Steven Kanumba.
Changamoto ni moja shehe wangu. Watu wengi hawana elimu ya majini, hawana elimu ya mizimu. Lakini asili inaua, asili inaponya. Asili inatoa mali, asili inafilisi. Majini yanaponya, majini yanaua. Unaweza kutumia uchawi huo kupata mafanikio, unaweza kutumia uchawi huo kumwangamiza mtu. Ni wewe tunaamua kuutumia vipi.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Laana hiyo hiyo inaweza kaita mimi asili yako nikaitumia asili yako wewe kukupa mafanikio. Naweza kutumia asili yako hiyo kukuumiza wewe.
Acha.
Wallahi nakuapia.
Asili tu
Asili, hata tuache tu asili yako wewe, kwa sababu kila binadamu unayemwona na asili. Mtu yoyote unayemwona na asili. Ndio maana kuna mizimu ya ukoo.
Acha bana. Mizimu ya ukoo.
Mizimu ya ukoo, mizimu ya familia. Kila familia.
Hata Dr. Luhana mna mizimu yenu hapa.
Shehe, ukifika pale Kigoma, ulizia Bitale kwa kina Kifisi.
Kifisi mwenyewe.
Kifisi.
Ndio.
Wanaelewa vizuri? Ukoo wa kina Kifisi wana asili yao. Wanaelewa vizuri? Wana asili ambao ndo asili yangu mimi.
Ndio.
Kila ukoo una asili, hamna binadamu ambaye hana asili, hayupo. Binadamu yoyote unayemjua ana asili. Lakini watu wengi tumeziacha asili zetu. Angalieni Wachaga. Mchaga anafuata asili yake. Kila mwezi wa 12 anaenda. Anafuata asili yake.
Wanasema unaenda kuhesabiwa. Ni kweli?
Wallahi sio kuhesabiwa. Kuna watu wanafanya mambo yao.
Ana mambo yao. Utajiri na nini?
Mnapokaa pamoja kama familia, mnaongea, mnakula, mnacheka na baba na mama. Hata mizimu inafurahia. Kama kuna changamoto mnazungumza mbele ya wazazi. Changamoto makabila mengi tumeacha asili zetu, ndio maana tunaangamia.
Kweli?
Sheikh, asili na kufunga kizazi huwezi kuzaa. Asili na kufungua, asili na kupa riziki. Asili ni kitu kikubwa sana, lakini watu wengi tumesahau asili zetu. Maana mimi nimeanzisha programu ya kufanya matambiko ya asili ya kwako, naifungua mizimu ya kwenu, naiomba mizimu ya kwenu ikufungue.
Ina maana kwamba hata mama alikuwa amekaa nyumbani amfuate Dr. Luhana sasa hivi, unaweza ukamtibia mapema na akapona kupitia tiba yako.
Sheikh, mimi sina wasiwasi kwa sababu ninachokifanya mimi nakijua.
Na umewasaidia watu wengi sana.
Ni wengi, ndio maana muogope sana mtu ambaye anatumia hivi vitu. Kwa sababu mimi napiga vitu vyote, mimi napiga tunguli, napiga kitabu.
Na fimbo hiyo.
Mimi nina asili na kitabu. Mimi na uganga wote, na uganga wa kitabu na uganga wa tunguli. Utaniambia nini? Mimi utaniambia nini nikuelewe? Shehe, mimi napiga kote kote. Yaani kama vijana nyewe vijana sasa mnasema mtu anapiga miguu yote. Mimi napiga miguu yote. Napiga kwenye miti, miti inafanya mambo haraka haraka, inajibu haraka haraka.
Papo tu papo.
Papo tu papo. Mimi nakulipua muda huu na muda huu unapata majibu. Kama kazi imeenda najua.
Kwa hiyo ina maana kwamba Wema na Whozu walipokuja hapa uliwapa dawa zako, kwa maana kwamba ulimpa dawa Wema na ukamwahidi atapata mimba.
Napata.
Tunayaona haya.
Na hii issue sio ni kuibia siri moja tu ambayo sikutakiwa kuyaongea mbele ya mic.
Mm. Mm.
Hii issue unajua Wema nimeanza toka mwaka jana eh?
Ah, bana.
Toka mwaka jana.
Alafu ulikuwa huonekani.
Toka mwaka jana anapata. Sema husda za watu, binadamu wana husda. Ndio maana mimi nasema Whozu anaanza kama amefanya jambo ni zuri au vipi, lakini sijajua yeye na matakwa yake.
Mm.
Binadamu ni wabaya. She, binadamu wana husda, binadamu wana roho ya hivi. Binadamu ni wanyama. She, anayekuua hatoki mbali.
Niambie bana.
Mchawi hatoki mbali. Uchawi ni siri, ni miko ya siri. Mtu yuko lazima afe kuliko atoe siri yake. Ndio maana ukishamjua mchawi anakuua. Kabla hauna kinga, hauna kitu cha kukuzuia. Ukishamjua mchawi anakuua.
Mm. Mm.
Unaelewa vizuri shehe hapo?
Ndio.
Kwa lazima tuwe na moyo wa kuwa na siri. Hata unapokuja kwangu unapokufanyia kazi, kuwa na siri. Binadamu tumekuwa wanyama, binadamu hatupendani.
Kwa hiyo tutarajie kwamba mimba sasa hivi wewe umesomea visomo vyako na hata mimba haitotolewa hata kama Whozu kaitangaza.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atamfanyia wepesi, atampatia ajira moyo wake. Kwa sababu amenikilia ambayo amekilia muda mrefu, miaka mingi.
Mm. Mm.
Hakuna binadamu ambaye ni tasa shehe, ila watu wanafunga.
Mm.
Hakuna binadamu ambaye hazai.
Mm.
Elewa vizuri, watu wanafungwa. Wana vifungo vikali.
Ndio.
Shehe, mtu anatumia anatupiwa, unakuta mtu anatembea lakini ana kivuli tu akashafariki. Shehe, dunia ina mambo mengi.
Ndio.
Kama huna macho ya kuona shehe, muombe Mungu sana akupe macho ya kuona, kwa sababu dunia ina mambo mengi sana.
Mm. Ndio.
Watu wanafungwa.
Ndio. Mm.
Shehe, kuna vitu vingine ukiviona kwa macho ya kawaida unaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni misiba mikubwa.
Hatari.
Watu wanapata shida. Shehe, hakuna kitu kinaumiza watu kama kwenye upande wa riziki. Unamkuta mtu alikuwa na riziki vizuri, alafu riziki zimekata.
Noma sana. Okay, huyu ni Dr. Ruhana. Nimesema nimtafute niweze kuzungumza naye swala zima la Wema Sepetu. Ni muda mrefu kweli kweli hajapata mimba. Tunafahamu kabisa ya kwamba ameweza kutoka na msanii mkubwa hapa Diamondplatnumz kupata mimba, lakini cha kushangaza Wema aliamua kufunga safari kwake, akaamua kumfuata moja kwa moja Dr. Ruhana kuweza kumtibia tatizo lake. Hii ni ushuhuda mzito kweli kweli ambao nimeupata. Nikasema kwamba wewe mama ambao umekaa nyumbani uweze kujiongea uje kwa Dr. Ruhana aliyepo hapa Kimara Bonyokwa. Anasema ya kwamba hakutibii tu ugonjwa kwa maana kwamba nikisema kwamba kuhusu masuala mazima ya kutokupata mtoto, yeye anakutibia kila aina chochote, majini mabaya, anafanya kila kitu, anafanya kwa sawa, kwa pete za bahati, anakupa utajiri, anakupa hela ambazo unajua mwenyewe anazitoa wapi. Sasa kabla tujamaliza, Dr. Ruhana, uweze kutuambia, pengine tuwakumbushe watazamaji wetu wa Rich Media kushirikiana moja kwa moja na Bongo9, watamani kufahamu ya kwamba hizi dawa zinapatikana kwako, watajie namba bila kupepesa macho ili waje kwako hapa Kimara Bonyokwa. Kwa mara nyingine tena.
Namba yangu mimi kwa wale watu ambao wako nje ya Tanzania, unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 68 24 77 10.
Ndio. Mm. Mm.
0768 24 77 10.
Mm.
Wewe ambaye uko nje ya Tanzania, nipigie simu muda wowote.
Mm.
Na wale ndugu zangu wa Marekani, wa Dubai, wa Oman, wa Katari, wa South Africa, wa Zambia, wa Malawi, wa Burundi, wa Rwanda, wa Kongo, nipigie simu muda wowote. Lakini nipigie simu ukiwa unajua kwamba unajua unachokitafuta. Na kwa wale wanawake ambao hawapati hisia, kuna wanawake ambao hawana hisia za mapenzi kabisa.
Unasaidia.
Hana hisia kabisa.
Na sio kwamba unaongea tu, vithibitisho vipo, watu wamepona.
Ninavyo vingi, ninavyo vingi sana.
Mm.
Dawa zao zipo.
Mm.
Wale ni majini ambao wanakuwa wanafunga wale mama. Na kuna mwanamke ambaye hana
Kwa maana kwamba mwanamke mmoja anafanya tu mapenzi na majini mahaba tu, wewe anahisia na wewe.
kabisa, hana hisia na wewe, kwa kifanya anafanya kukufurahisha.
Mm. Kumbe inatokea eh? Mimi nishanikuta hiyo.
Inatokea.
Mm.
Na kuna wengine ambao hawaoni hedhi. Hawaoni hedhi kabisa, ni miaka miwili, miaka mitatu, hawaoni kabisa siku zake.
Hedhi hizo. Unatibu.
Natibu kwa uwezo wa Allah, sio mimi, kwa uwezo wa Allah na kalama ambazo amenipa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na hawa viumbe wangu ambao wananisaidia kufanya hayo mambo, kwa sababu bila wao mimi siwezi.
Sina ujanja, ila kupitia wao mimi nafanya makubwa.
Ndio.
Unanielewa shehe wangu? Kupitia wao mimi nafanya makubwa. Basi niseme cha mwisho kabisa ambacho nawasa watu wapendane, tuwe na umoja Kama kawaida yangu, tupendane.
kama kawaida yako. Tupendane.
Shehe, ukimpenda mtu huwezi kumuumiza. Ukimpenda mtu huwezi kuona anapata shida ukaja kumsaidia. Ukimpenda mtu huwezi kutamani anapata maumivu. Ya Rabbi nakuomba wafanye binadamu wote ya Rabbi dunia hii wawe na upendo. Alhamdulillah rabbil alamin.
Okay, huyu ni Dr. Ruhana, niko naye, nimemtafuta, ameweza kudavulia kinaga ubaga kile ambacho kimemkuta Wema, ameweza kumtibia. Ni noma sana dokta. Kila siku nimekuwa nakuletea exclusive na nitazidi kutia bidii kupitia exclusive kupitia Rich Media, lakini pia bila kusahau kupitia Bongo 9. Of course, kupo na Dr. Ruhana, naitwa Presenter Rich, nyuma ya kamera yuko Abu the IT kushirikiana moja kwa moja na Rich the Don.
Okay. Karibuni sana.
Rich the Don.